Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kutana kwa mitandao ya kijamii. Bwana, kuna taarifa ambayo inamhusu Diamond pamoja na Tiffah Dangote. Taarifa ambayo inamhusu Diamond pamoja na Latiffah Dangote. Bwana, tunafahamu siku ya jana ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Latiffah Dangote, kipenzi cha Diamond Platnumz. Diamond mwenyewe anaandika hivyo mara nyingi kwenye page yake ya Instagram akimuita Latiffah ndo mtoto pekee ambaye anampenda, yani ni kipenzi cha roho yake, anamtaga yeye ni heartbeat, yani mapigo ya moyo yakisimama tu basi ikitokea Tiffah amepata shida yoyote, basi Diamond pia moyoni mwake anakuwa amepata shida. Ni mtoto ambaye anampenda na iko wazi. Mara nyingi tumekuwa tukiona Tiffah pia ni mtu ambaye anampenda babake sana. Watu tumekuwa tukiona hivyo mara nyingi sana, kwa sababu pia Diamond hiyo ni mtoto wake wa kwanza kwa watoto ambao tunawafahamu, licha ya kuwa labda anaweza kuwa watoto wengine kule nje, lakini tunamfahamu sisi wa Tanzania wengi, watu wa East Africa na Afrika nzima na duniani kote, ni Latiffah Dangote ambaye ni Tiffah Princess. Sasa taarifa ambayo kwa sasa ipo na kila mmoja anajaribu kupita kwenye mtandao, kwenye peji za udaku, wakijaribu kuulizana ni kuhusiana na Diamond. Ni kama vile haoni chochote kinachoendelea, ni kama vile hajui ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya mtoto wake Tiffah. Mpaka wakati huu unaozungumza mimi hajamposti kwenye peji yake ya Instagram. Ikiwa leo ni tarehe 7, maanake toka jana tulikuwa tumeshazoea Diamond mtu ambaye alikuwa anawahi sana. Ikifika tu ile saa 6, yani ikiwa ni tarehe 5, saa 5 dakika 58, 59 utamwona Diamond Platnumz anaanza kutype, alafu baadaye saa 6 tu utaona mwamba ameshaposti akimtakia heri ya siku ya kuzaliwa binti yake kipenzi huyu ambaye anampenda kweli kweli. Sasa imepita siku ya jana siku nzima, tumeangalia toka saa 5 usiku ikafika saa 6, ikaenda mpaka ikafika alfajiri asubuhi, imeenda ikashinda ikawa jioni ya tarehe 6, imeenda mpaka imefika tarehe 7 usiku ile saa 6 kamili. Sijaona Diamond Platnumz akiwa ameposti picha au kumuishi mtoto wake kama ambavyo tulikuwa tumeshazoea. Masuala kwa ni mengi kweli kweli, watu wakawa wanajiuliza ni kwa nini Diamond this time around ameamua kufanya kitu kama hiki. Mpaka leo hii ambapo nakusogezea taarifa, nilikuwa nasubiri labda atamposti, atasema kwamba nimechelewa mwanangu kuweza kukuposti, lakini nakupenda kweli kweli, vitu kama hivyo, nilikuwa busy na kazi, mambo mengine, vitu kama hivyo. Na si kwamba labda Diamond apost kwenye page yake ya Instagram vitu vingine, anapost kabisa, kwa sababu kama leo ameposti, nimejaribu kupita post yake ya mwisho Diamond anaposti amesema kwamba siku ya leo atakuwa na press conference. Ni baada tu ya kuachia video ya Enjoy ambayo inatoka siku ya leo, akiwa ni yeye featuring yani yeye ameshirikishwa na Jux, inaachiwa rasmi saa 3, lakini baadaye kutakuwa na press conference na mambo atakuwa ni safi safi, atakuwa ni bulbul. Sasa watu wengi wanajiuliza na kujijibu wenyewe na kusema kwamba inaonekana toka Zari amwambie Diamond mara anadharau, ni mtu ajabu ajabu, hamheshimu, mara analipaga bili, si mara mambo mengi, mara anamzidi pesa. Kwa Diamond ni mtu ambaye huwa hapendi kushushwa, yani kudharauliwa. Ila sio kwamba anamchukia mtoto, ila labda wanahisi watu wana Diamond anaweza kawa ameamua this time asiposti, ili Zari the Boss Lady pia ajiulize maswali mawili matatu, kwa nini mwanaume hajaposti wakati huyu ndo mtoto wake pendwa. Zari the Boss Lady akiposti akimsifia mtoto wake na kumuita sukari yake, yani kipenzi chake, mtamu wake. Lakini Diamond yeye mpaka sasa hivi hajaposti, wakati Zari akiamini kabisa Diamond kwa Tiffah humwambii chochote. Lakini mpaka sasa hivi muda huu tunaongea hajaposti. Je, ni nini kinataka kutokea hapo? Au Diamond naye kweli atakuwa ameshasusia, ameshaamua kukaushia tu kwamba bana sio shida zangu bana. Mwanamke anajikutaga sana ni superstar, mara ameshaolewa, ameshafanya nini, mara kuona watoto itakuwa ni changamoto endapo ataendelea kumuongelea vibaya. Kwa hiyo Diamond anasema kwamba okay, haina shida, ninaweza tu nikachili na mimi tukakuona unaishia wapi. Diamond mpaka sasa hivi hajapost chochote kuhusiana na Latiffah Dangote, mtoto ambaye huenda sawa anaweza kama ametuma pesa za mafuta shoot, ametuma kila kitu, lakini watu wanataka kukiona ni kuweza yule mtoto kupostiwa kwenye peji ya Instagram ya babake. Hiyo ndo fahari kubwa sana na watu watafurahia kweli kweli. Huenda lakini tusiongee sana kujimaliza, muda bado upo, maanake leo anaweza kamposti hata baadaye, au akaamua kukausha kabisa ikapita, kwa sababu kuna watoto wengine pia kama kina Dylan huwa hawapostiwi, kina Dylan huwa hawapostiwi kabisa. Anaweza kaposti too late akaposti, lakini pia sometimes anaweza kavunga asiposti kabisa. Kwa hiyo huenda pia na Tiffah ameamua kwa mwaka huu basi avunge tu kama vile hamna chochote kinachoendelea, ila mashabiki na timu Zari wanajisikia vibaya kwelikweli. Lakini japokuwa upande wa pili, upande wa timu Hamisa kwao ni furaha kweli kweli, yaani wao wakiona Tiffah hajapostiwa na Diamond Platnumz, basi wao wanasema kwamba ehe, kimeshaumana. Kwa hiyo Diamond ameamua kumkaushia huyu mtoto na hataki kabisa kumposti tena. Mambo ni mengi kweli kweli, na muda ni mchache, mambo ni fire, mambo ni moto. Kwa hiyo tuendelee kusubiria tuone, kwa sababu tusije tukaongea kujimaliza wakati Diamond bado ana mambo mengi, ana muda wake mwingi ambao anaweza kaposti muda wote. Kwa hiyo tusije kaongea tukasema kwamba oh, mara mpeni mara nini nini, alafu tena baadaye tunakuja kuona mtoto akapostiwa. Tuwe na akiba ya maneno kama wanavyosemaga wa Tanzania, wanavyosemaga walimwengu, tuwe na akiba ya maneno. Tusiongee kujimaliza, tusiongee kujimaliza jamani. Ni swala la muda tu, anaweza kashangaa mtoto anapostiwa alafu tukabaki tumeaibika, midomo ikabaki wazi, tukabaki kuchanganyikiwa, sema he, sasa mbona kamposti wakati tulisema kwamba hapostiwi. Kwa hiyo tutulie kabisa, tuache kuongea sana. Bwana, hayo ndo watu wengi wakifikiria hivyo kwamba Diamond inaonekana kuna kitu hakiko sawa kati ya huyu Zari pamoja na Diamond, na Diamond ameamua kuchukia, ameamua kukaushia kwelikweli, hata kumposti mtoto hana time kabisa tena. Ameamua kuchill, hataki mazoea, hataki chochote kuhusiana na mambo ya Tiffah. Huenda lakini japokuwa ni ngumu kweli kweli, ni kitu ambacho Diamond hawezi kukifanya kwa Tiffah, labda kwa watoto wengine, lakini si kwa Tiffah. Bwana, mimi sio mwongeaji sana kwa kupitia sipano, lakini kama mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kwa hakikisha kabisa unapata zote ambazo zinapita nazo kila wakati. Kwa baadaye endapo ja akibless you once usimi kwa info na updates za kutosha zaidi. Ciao.